Sasa pale kwa kuua kulikuwa na mtu yoyote amewahi tumia mpango yoyote ya uzazi, whether ni dawa ya kumeza tembe ama ni shindano kudungwa ama ni kutumia mpira, wanahesabiwa ya kwamba wameua, wanahesabiwa ya kwamba wamemwaga damu.
Wa uzazi.
Na mtu ambaye ameafya mimba, au wote wako pale, kuafya mimba, kuua mtu, kuchinja mtu ama kupiga mtu akufe, kutumia mpira, kumeza tembe za kuzuia uzazi, kudungwa shindano ya kuzuia uzazi. Wote walikuwa pale. Sasa hao pia walikuwa wanakatwa, nyama za mwili zinakatwa, mtu anakula nyama zake, yani wanateswa. Wale watoto wanapewa ni kama kisu, watoto wale walitoa. Alafu kule kwa mipira nilikuwa naona mtu akiteswa, mwenye alikuwa anatumia mpira wanamtolea hiyo mpira, wanamuonyesha, unaona kuna tutoto ndani tunatoshana kama wadudu, tudogo kama wadudu. Unaona hizi dudu sukari, hizi dudu zinapenda sukari, ya hizo ndio ziko ndani ya hizo mipira na ni watoto. Anaambiwa aliua mbegu ya Mungu. Sasa hapo tutaangalia kitabu cha, twende katika kitabu cha Mwanzo sura ya 38.
Mwanzo 38.
Mwanzo ndiyo Genesis, si ndio? Ya 38, tuangalie mstari wa 10.
Ya. Mwanzo sura ya ndio mstari wa 10. Neno hili alilolifanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye. 11
Hebu tuangalie kuanzia mstari wa 8.
Mstari wa 8. Yuda akamwambia Onani, uingie kwa mke wa nduguyo ukamwoe, ukamwinulie nduguyo uzao. Mstari wa 9. Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake. Ikawa alipoingia kwa mke wa nduguye, akamwagia chini asimpe nduguye uzao. Mstari wa 10. Neno hili alilofanya likawa baya machoni pa Bwana, basi akamua yeye naye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema Onani alimwaga chini asimuinulie nduguye watoto. Kabisa mtu anapotumia mpira anamwaga chini, na hiyo ni watoto anaua. Mtu anapo sasa, wale wamama wanatumia matembe na shindano, nilikuwa naona wanaonyeshwa huku ndani kwa tumbo zao, unaona makaburi. Unaona mtu ni mama lakini ndani unaonyeshwa ndani tumbo yake hapa kwa umbu kuna tukaburi twa watoto. Wale watoto angezaa walikufa, aliwakufia, aliwaua ndani ya tumbo. Haimpendezi Mungu kupanga uzazi, si mpango wa Mungu kabisa, ni mpango wa shetani kwa namna yoyote ile.
Kwa namna yoyote ile kupanga.
Ni mtu sasa, hapo ndio tena kuna changamoto. Juu watu wanasema ho, nitalisha watoto aje, uchumi ni mbaya. Mungu ni Mungu wa imani. Mungu akikupea mtoto, Mungu si mjinga. Mungu akikubali, mbona wewe ulizaliwa? Alikubali ulizaliwe kwa sababu ya jambo fulani. Uwe mbaya, uwe mzuri, Mungu anajua ni kwa nini alikubali wewe ukuje hapa kwa dunia. Kuna watu hawana watoto, kuna wale wamezaa watoto wengi. Kwa nini? Ni Mungu. Na ukiangalia maandiko, Mungu anasema yeye ndio hufungua uzazi na yeye ndio hufunga uzazi. Maandiko inasema hivyo katika kitabu cha Samuel. Ukisoma history ya Hana na Samuel, Mungu ndio hufungua tumbo la uzazi na Mungu ndio hufunga. Sasa sisi tumekuwa werefu, tunaenda kwa daktari wafunge, ambapo si mapenzi ya Mungu. Mimi naamini ukiomba Mungu unataka watoto watatu, Mungu atakupea hao watatu. Ni imani ndiyo hatuna, na tumeamini wanadamu kuliko kuamini Mungu. Sasa wale watu wako pale wanateseka na hawawezi toka.
Sasa nilipoendelea kuona wale watu wakiteseka pale, naendelea kulia pale, nimefungwa, nalia, ninaita Yesu, lakini nilikumbuka Yesu aliniambia damu yake ni nguvu yangu. Sasa nilikuwa nasema damu ya Yesu ndiyo nguvu yangu, damu ya Yesu ndiyo nguvu yangu. Niliita hivyo, nikaita, nikaita mpaka mara ya saba. Ilipofika mara ya saba, zile minyororo zilikatika, ule moto ukazima, ule mlango ukafunguka, nikatoka. Lakini nikitoka bado hakukuwa na njia ya kutoka nje. Sasa nikapelekwa mahali nilienda nikitafuta njia, nikapata mjengo unakaa kama saluni. Pale kwa saluni nikaona wamama. Nikaona wamama wale walikuwa na ubiri. Walikuwa wamezeeka, miaka yao imesonga, wameanza kumea hizi nywele nyeupe mvi.
Mvi.
Sasa wako kwa salon, wamechukua hizi rangi. Si unajua hizi rangi hizi za kupaka nywele kama ni dye ya wanapakwa dye.
Dye black.
Sasa ile kitu niliona pale, wale wamama na wababa pia walikuwa pale. Ile dye wanachukua mkebe, mapepo yanachukua mkebe, yanaweka acid ndani. Kama ulikuwa unapaka dye ya black nyeusi, wanakukorogea nyeusi. Mahali ulipaka dye ya nyekundu ama rangi yoyote ile ulipaka, wanaweka hiyo rangi. Sasa wanaweka kwa kichwa ya mtu na inang'oka, inang'oa hizo nywele zote ikianguka chini. Sasa mtu analia, mimi sikujua kupaka nywele rangi ni dhambi mbele za Mungu. Maandiko inakuja katika kitabu cha Matthew chapter 6 verse 36, chapter 5 verse 36. Mathayo, Matthew ndio Mathayo.
Mathayo sura ya 5, Mathayo 5:36. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Neno linasema usiape kwa kichwa chako. Sababu gani? Huwezi ukafanya unywele mmoja kuwa mweusi ama mweupe. Huwa tunashika tu hii inasema usiape kwa kichwa, lakini hii yenye alisema hauwezi ukafanya unywele mmoja kuwa mweupe ama mweusi, hiyo huwa hatushiki kabisa. Hiyo watu huwa hawaangalii kabisa, na ndio sababu watu wanafanya nini? Wanabadilisha nywele. Kama ni nyeusi, unaweza weka rangi yoyote ile yenye unataka, lakini Yesu hapa alikataza, alisema hauwezi. Sasa unajua hii ni kama kubadilisha maumbile ya Mungu. Ni wakati wa Mungu, kama ni wakati wa nywele nyeupe, ni Mungu ndiye amefanya hiyo nywele ikabadilika ikakuwa nyeupe. Tena pale nikaona watu wanaume ambao wananyoa hizi.
Kwenye nywele hapo kwanza, kabla hujaondoka, wengine wanaweka nywele, sio kwamba wamezeeka, anaamua tu kuweka rangi kwa sababu nywele labda zimebadilika rangi, kwa sababu tunajua asili yetu Afrika nywele zikikuwa ndefu haziwezi zikawa ndefu alafu zisibadilike rangi, zitakuwa nyekundu, zitapauka. Hivyo wanaweka tu kwa ajili ya kuzifanya ziwe nadhifu, ziwe kwa rangi ya nyeusi kabisa. Ni hao vipi?
Yote ni same, ni sawa, hakuna utofauti. Bora umebadilisha. Unajua hiyo nywele hata ikiwa mrefu na ibadilike inaanza kuwa nyekundu, si wewe umebadilisha, ni Mungu mwenyewe ndiye amefanya ibadilike ikae hivyo. Yes. Kwa hivyo haufai kupaka rangi ingine ati unabadilisha. Ya, ni maumbile.
Sawa sawa.
Ndio. So,
Ulisema aha, ukaona wanaume ambao wananyoa
walikuwa wananyoa hizi mambo, wananyoa hizi style zinaitwa box, wanachora chora vitu kwa vichwa, ndivyo hivyo viduku kwa vichwa nini.
viduku viduku, jogoo.
Sasa wako pale, ile kitu wanafanyiwa pale, zile mapepo zinachukua chupa, zinakata chupa, zinaanza kunyoa mtu zikimkata, zikimweka hizo mastaili, wanamdunga, damu inatoka, analia, hajielewi. Sasa mimi nikashindwa, hii tu ni kunyoa, kwani iko na ubaya gani?
Ndio nikaona maandiko katika kitabu cha Leviticus, inaitwaje na Kiswahili?
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi.
Mambo ya Walawi ngapi?
Tuangalie 19, 19, 19, 27.
Msinyoe denge pembe za vichwani, wala msiharibu pembe za ndevu zenu. 28.
Hiyo tu, hiyo tu, hiyo tu ndio iko pale.
Okay.
Msinyoe denge vichwani na wala hata ndefu ya hata hizo ndefu vile wananyoa wanaweka style nini.
Denge. Msiharibu pande za ndevu.
Mungu anataka ukue tu vile amekuumba. Juu hata kama we ni mfano wa Yesu, Yesu hanyoi denge kwa kichwa. Bwana asifiwe. Na ni ukweli, ni ukweli.
Amen.
So hizo mambo zinafanya watu wako kanisani, watu wanaabudu, wameokoka, lakini hizo vitu ndogo ndogo zinafanya watu wanakosa ufalme wa Mungu, wanaingia kule kuzimu. Sasa nilipotoka pale sasa ninalia sasa, nasikia uchungu, natafuta njia ya kutoka. Ndio sasa nikaanza hivi katika ile hali ya kutafuta njia ya kutoka, nikapata sasa mama mmoja alikuwa amevaa, zinaitwa nini hizi za masikio, hereni kadogo kabisa, kale kadogo unajua ni kama kapini tu, ni kama kapini kanadungwa na kachain kalikuwa kashingo kadogo sana.
Hereni. Kanadungwa tu hapa. Cheni.
Kale kanini kaligeuka kakakuwa ni kama nyoka, na ile nyoka ni kama msumeno. Sasa ikafunga sikio ya huyu mama, inaendelea tu ikifunga hiyo sikio huku na huku, inakata, kama inasiaga ile sikio, inatoka damu. Ile mkufu iko hapa kwa shingo, kale kachaini pia kanabadilika kanakuwa nyoka. Alafu ni hiyo nyoka ni msumeno, inakata tu shingo ya huyo mama, ikikata na anatoka damu na analia. Na nikaelewa ni huyu mama, ni mama alikuwa ameokoka, mama alikuwa ameokoka. Sasa nikashindwa, kwani hata hii kadogo, mimi nilikuwa najua zile kubwa ndio mbaya, lakini hii kadogo. Kile nilielewa na huyu mwanamke ni kwamba alikuwa ameokoka.
Sawa sawa.
Sasa nilipoona kale kahereni kadogo kanabadilika kanakuwa nyoka, nikashangaa ni kwa nini na haka ni kadogo. Kwa sababu mimi nilijua pengine zile kubwa ndio ziko na shida, juu ni kama unataka zionekane nini. Kumbe hakuna tofauti ya ndogo na kubwa. Sasa nikaona Ezekiel, kitabu cha Hezekia mlango wa 7 mstari wa 19.
Mstari wa 19. Ezekiel 7:19 inasema hadi 21.
Hadi tusoma hadi 21.
Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuwaokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Hawatajishibisha roho zao, wala hawatajijaza matumbo yao, kwa sababu zilikuwa kwazo la uovu wao. 20. Na uzuri wa pambo lake yeye aliweka katika enzi, lakini wao walifanya sanamu za machukizo yao na vitu vyao vichukizavyo ndani yake. Ndiyo maana nimeifanya kuwa kama kitu cha unajisi kwao. 21. Nami nita
Wachia tu hapo kwanza. Tuchia tu hapo kwanza. Unaangalia hapa ukisoma unapata ya kwamba hizi vitu Mungu alizifanya kukua najisi. Ni vitu najisi mbele za Mungu. Na anasema ukiangalia hiyo mstari wa 19, mstari wa 19 inasema watatupa fedha yao barabarani na dhahabu yao itakuwa kama kitu najisi. Fedha na dhahabu zao hazitaweza kuwaokoa katika siku hiyo ya ghadhabu ya Mwenyezi Mungu, wala hawataweza kushiba au kuyajaza matumbo yao fedha na dhahabu waliojirundikia, kwani mali hiyo ndiyo chanzo cha dhambi yao. Nasema ndiyo chanzo cha dhambi.
Tunarudishwa pale katika kitabu cha Kutoka. Wakati wana wa Israeli wameshatoka Egypt, wametoka Misri, wamefika pale, dhambi ya kwanza walitenda ni nini? Dhambi ya kwanza walitenda ni walichukua hizi dhahabu zenye walitoka nazo kule Misri, wakatengeneza kandama, wakakaabudu.
Dhahabu.
Hizo vitu zikakuwa najisi mbele za Mungu. Hiyo ndio dhambi ya kwanza walitenda wakati walitoka Misri. Ndio sababu hapa Mungu anasema ndio chanzo cha dhambi yao.
Sawa sawa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Sasa katika ile hali mimi nilipoona ule mama naendelea kutafuta njia ya kutoka nje, ndio ule mtu ambaye alinipeleka akakuja. Alipokuja, nilipomuona tu nikasema nitamfuata. Akapinduka na nikamfuata na kukakuwa na njia. Sasa nikamfuata mpaka tukatoka. Tukatoka nje. Tulipotoka nje, mimi sikujua ni nini ilitendeka. Tulipotoka nje, tukakuja tu na yeye tukapanda juu, akaniachia mahali sijui, sikuelewa ni mahali gani aliniacha, but nilipoamka nilijipata niko kwangu kwa nyumba, niko chini kwa floor, naona watu wamejaa kwa dirisha, wanaangalilia ndani ya dirisha. Juu wanasema walisikia nikipiga nduru. Na hii kitu ni kama nilikuwa kwa ulimwengu wa kiroho, lakini kwa ulimwengu wa mwili watu walikuwa, majirani walikuwa wanasikia. Sasa wanajaribu kufungua mlango waingie, mlango hauwezi funguka juu nilikuwa nimefunga na ndani. Sasa wamepinduka kwa dirisha. Wanasema walikuwa wanasikia tu nalia na ninaongea lugha yenye hawawezi wakaelewa ninasema nini. Na nilikuwa nimelala chini na biringika tu, tulikuwa na biringika tu hapo chini kwa floor. Sasa watu wamejaa. Wakati niliamka nasikia watu wananiita, wanauliza ni nini, ni nini, amka ni nini, tukusaidie aje, ni nini? Ndio nasikia tu wakiongea. Mi hata sikuongea, nilinyamaza tu na nikaendelea kulala tu hapo chini penye nilikuwa kwa kitu kama lisali moja. Sasa after lisali moja ndio nikapata fahamu, nikaamka, nikatoka pale, nikakaa kwa kiti. Sasa nikaanza kuomba. Nikaanza sasa kujiombea, kujitakasa na nini. Hapo sasa ndio nikaachana na hiyo maneno kabisa, kabisa, kabisa. Nikajua kweli hapa ni dhambi. Siwezi rudi kwa hizo kazi tena. Kuna mambo siwezi fanya na mbinguni, kuingia mbinguni si rahisi. Lakini kwa jambo lolote lile, afadhali uache chochote, lakini uingie mbinguni. Ile tu kitu naweza kuambia ni ukuwe mwaminifu kwa Mungu. Na pia ukuwe mtu wa kukubali neno, yani obedient, obedient, obedient na Kiswahili mtiifu, yes.
Mtiifu.
Ukuwe mtu mtiifu, si mtu wa kupinga mambo ya Mungu. Mtu wa kupinga mambo ya Mungu, huyo mtu haezi akaingia mbinguni. Lakini kama we ni mtiifu Mungu, Roho Mtakatifu atakusaidia, atakufundisha na Yesu atakusaidia ukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Amen.
Amina, amina.
Amina.
Namna hiyo, mtazamaji pamoja na wewe ambaye unasikiliza popote pale ulipo, hii ni Promover TV na nikushukuru sana na nikukumbushe kwamba umekuwa ukisikiliza ama kutazama ushuhuda wa dada yetu mpendwa anajulikana kama Lilian Blessed kutoka nchini Kenya. Tupo hapa Kenya na tumefanikiwa kuweza kusikia ushuhuda wake na tumekufikishia hapo. Bila shaka umebarikiwa. Yako mengi sana ambayo yamezungumzwa hapa, ambayo mengine yanatuacha na maswali, lakini mengine hayahitaji maswali, yanahitaji tu utekelezaji na maamuzi yako wewe kuweza kuchukua hatua za kutekeleza kile ambacho umekisikia. Hatuwezi kumaliza ushuhuda wote katika siku hii moja tu, kwa sababu ushuhuda ni mrefu na yako mengi ambayo ameweza kuyapitia, lakini kwa uchache tu wakati huu ambapo tunaelekea tamati katika msimu huu wa kwanza, ningependa tuweze kupitia baadhi ya vitu vichache wakati wa kumalizia. Halafu kama kutakuwa na maswali mengi unayo, atatoa mawasiliano yake, lakini pia wakati mwingine ambapo utamuona tu kwenye Promover TV Kwenye msimu mwingine itakuwa ni muda maalum kwa ajili ya kujibu maswali mbalimbali ambayo yatakuwepo. Kwa hiyo atayajibu yote kwa wakati mwingine ambapo ataonekana kwenye Promover TV, atayajibu hayo maswali yote. Kwa hiyo kama unayo, unaweza ukayauliza kwenye comments, unaweza ukamuuliza binafsi, ama unaweza ukayatunza ukisubiri kwa ajili ya wakati ule mwingine ambapo tutakuwa na msimu mwingine wa maswali na majibu. Kwa hiyo wasaa huu hapa nataka tuweze kukamilisha naye hapa kwa machache, ni kuwakilishe tu kwa maswali machache, alafu tutakuwa tunafika tamati ya ushuhuda wetu. Mtumishi wa Mungu, kwa mara nyingine tena mimi nikushukuru sana kwa ushuhuda wako. Hakika yako mengi sana ambayo tumeweza kuyasikia kupitia ushuhuda huu. Lakini kile ambacho ningependa kwanza tukifahamu zaidi wakati tunafika tamati. Baada ya kusikia ushuhuda huu, unatamani zaidi msikilizaji, mtazamaji azingatie nini hasa kupitia huu ushuhuda ambao umeweza kutueleza?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Kile naweza sema ni mtu kama ameokoka, unafaa uwe ukijua ya kwamba kuna siku ya hukumu inakuja, inakungoja.
Sawa.
Na hii siku ni siku itakuwa kwa kila mwanadamu. Kuna siku ya mwisho ambayo hatuwezi ficha na ambayo hatuwezi sema oh, hautapitia ama nini. Hapana, hiyo siku lazima itakuja. Swali ni je, hiyo siku ikifika utajipata kwa hukumu ama utapita kwa hukumu uingie katika mlango ule wa mbinguni? Na kitu inaweza ikatusaidia kama Wakristo ambao ni waokoka ni kutii neno la Mungu.
Ndio.
Kutii ni bora. Biblia inasema kutii ni bora kuliko kutoa dhabihu. Kutii ndio itaweza saidia Mkristo akaweze kuelewa njia za mbinguni na kujua ni nini anafanya ambacho ni kibaya. Kitu ya pili ni kusikiza chenye wahubiri wanasema. Najua kuna watu ukimwambia hii kitu ni mbaya, kitu ya pili atakwambia ni mbaya, we umejuaje ni mbaya? Maandiko iko wapi? Nionyeshe maandiko iko wapi? Ndio sababu unasema kusuka nywele ni mbaya, kuvaa suruali ni mbaya, kutotoa fungu la kumi ni mbaya. Maandiko iko wapi? Kuzimu hautauliza mapepo hiyo maswali, watakuletea bila we kuuliza. Mbinguni pia hautauliza Mungu hiyo maswali, maandiko utapewa bila wewe kuuliza. Na kule hakuna kujitetea. Hautasema, unaona kama mimi sikuwa natoa fungu la kumi kamilifu juu sikujua kutotoa fungu la kumi ni dhambi, lakini haikuzuia hukumu ya Mungu. Haikuzuia hukumu ya Mungu. Yeah. So kusema ati mimi sikujua si sababu ya kufanya uingie mbinguni ukiwa na dhambi. Na katika hali maisha tunaishi, tunafaa tuishi maisha ya kujitakasa kila wakati. Ukikaa mtu wa kutii neno la Mungu na mtu wa kujitakasa kila wakati, Roho Mtakatifu atakusaidia wakati wowote unaingia kwa dhambi. Roho Mtakatifu atakusaidia kukuambia kwamba hii ni dhambi, usitende. Ndio.
Sawa sawa. Na yako mengi ambayo umeeleza hapa ambayo watu wengi hawajayasikia. Wako wale ambao hawajasikia kama wewe ulivyokuwa mwanzoni unasema ulikuwa haufahamu kabisa. Unaambiwa vitu ambavyo unasema he, hiki mbona ndo nakisikia leo. Na wengine pengine wamesikia lakini inakuwa vigumu kuamini, hasa katika masuala haya ya urembo, mapambo, kujiremba, mitindo ya maisha. Unamwambia nini huyu ambaye amefuatilia hapa na ujumbe huu inakuwa vigumu kutekeleza hiki ambacho amekisikia, kwa sababu anaona ni kitu ambacho ni kigumu, hakiwezekani kulingana na maisha, mienendo ya maisha inavyoenda, kwamba anaona haiwezekani mwanamke akae bila kujiremba, haiwezekani usije ukavaa suruali, haiwezekani. Wengine wanasema kuna suruali za kiume, za kike na vitu kama hivyo. Unawapia ujumbe gani hapa?
Kusema haiwezekani kwa Mungu hiyo haiko.
Maana Biblia inasema katika kitabu cha Luke chapter 1 verse 27 ya kwamba 37 ya kwamba mambo yote kwa Mungu yanawezekana. Na Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye mwili wote, hakuna jambo lililo ngumu mbele zake. Ni wewe ukubali ya kwamba hii kitu nimeshajua, nimeshasikia ni mbaya, sitaki kukifanya. Hata kikiwa kigumu haje, Mungu mwenyewe atakusaidia ili ukaweze kushinda, kwa sababu ni majaribu. Mungu hawezi akashindwa kukuzuia usitende dhambi kama uko na moyo wa kutaka kuacha dhambi. Mambo kama suruali, ati kuna suruali za wanaume, kuna suruali za wanawake, hiyo ni uongo. Hakuna suruali ya mwanamke na hakuna suruali ati hii ni ya mwanaume. Suruali ni za wanaume na ni hivyo na ni hivyo, hakuna kubadilisha. Sisi wamama, hata umbo peke yake, maumbile peke yake inaongea. Maumbile peke yake inaongea. Mama akivaa nguo rinda kama hili nimevaa, anakaa mama. Lakini mama akivaa suruali kama hii yako, hakika tuseme saa hii mimi nivae suruali, wewe umevaa hii suruali, alafu mtu akuja atufunike hapa. Eh? Si nimevaa suruali? Wewe si umevaa hiyo suruali? Mtu atufunike hapa hivi, huku yote wafunike nisionekane. Wewe pia hapa hivi ufunikwe usionekane. Tuambie mchungaji akuja hapa aseme mwanaume ni nani, mwanamke ni nani, atasema. Na tumefunikwa huku, hataweza kusema. Kwa nini? Anaona zote ni suruali, atasema wote ni wanaume. Yeah.
Sawa sawa. Na kupitia haya ambayo yameweza uliweza kuyapitia mpaka sasa hivi, kuna kitu gani ambacho yalibadilisha vipi maisha yako kwa ujumla mpaka sasa tunavyozungumza kwa binafsi wewe?
Kama mimi mwenyewe ilibadilisha maisha yangu kwa hali ya juu sana. Biblia inasema ukisoma katika kitabu cha Isaya 59, hapo mlango Isaya 59 mlango wa kwanza, Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi wala sikio lake sio nzito kwa kutubariki, lakini dhambi zetu ndio zimetutenga na yeye. Sasa wakati mimi nilijua ninatembea kwa dhambi, wakati nilijua ukweli na nikatubu na nikaachana na hizo vitu, mimi nimeona baraka za Mungu juu ya maisha yangu. Nimeona baraka za Mungu na nikaelewa kumbe ni zile dhambi ndio zilikuwa zinazuia baraka za Mungu kwa maisha yangu, kwa sababu mimi ni mtu nimeokoka. Yes, mimi ni mtu nimeokoka.
Yeah. Kwa sasa baada ya yote hayo unamtumikia Mungu katika huduma gani? Je, ni mchungaji ama ni mwimbaji, mwandishi wa vitabu? Mpaka kufikia sasa upo unamtumikia Mungu kwa huduma ipi?
Mimi namtumia kia Mungu kwa huduma ya uombezi na uimbaji. Na pia vitabu nimeanza at least kuandika. Nimeanza, sijamaliza, lakini nimeanza, but mi hutumika kwa upande wa uombezi na uimbaji.
Ushuhuda wako unasema uliambiwa ukaueleze, ukaufikishie kwa kanisa. Ni kwa kiwango gani umekwisha fikisha huu ushuhuda ili watu waweze kupata ujumbe?
Nimeweza kufikisha kwa makanisa kadhaa Uganda, Kenya, South Africa na Nairobi sana sana. Nimeufikisha, na pia kuna watu hukuja hata kwangu kwa nyumba. Mtu ananipigia simu ameona ushuhuda, anakuja, ninamuelezea sasa. Unajua kumuelezea, namuelezea sasa kwa undani tukiwa na nafasi mzuri. Na saa zingine mi pia huenda nje kwa streets. Yani enda nahubiria watu waokoke, lazima ninamwambia kuna kuzimu, kuna hali kama hii na hii. Yeah. Na nimeona watu wakibadilika tena wengi.
Na mapokeo hasa yakoje watu wanaposikia ushuhuda huu kutoka kwako? Unavyodhani mwenyewe, unavyopata mrejesho, ni watu wanakubali kubadilika ama unaona kuna ugumu wa kupokea ujumbe huu?
Katika hali yenye nimekuwa ya kuhudumu, kuna watu wako tofauti. Jua kuna watu mbili kwa dunia, na hao watu wawili wote tunapatana nao. Kuna mtu alichaguliwa kuingia mbinguni na kuna mtu aliumbwa tu yeye hawezi sikiza. Kuna watu kama Judas Iscariot wako mpaka wa leo, wale hata ukiwaambia ukweli na wanajua ni ukweli, lakini wanakataa ile ukweli. Lakini kuna wale wa kutii ambao wanasikia na wanatii. Na pia Biblia inasema wengi wameitwa, lakini ni wachache wamechaguliwa. Kwa hivyo ujumbe kama huu si wa wengi, hapana, ni wa wachache ambao wamechaguliwa ndio huwa wanakubali. Yeah.
Sawa sawa. Haya, na kuna mtu mmoja pengine amefuatilia huu ujumbe sasa, amepata shauku ya kubadilisha maisha yake kuanzia sasa, abadilishe njia zake, na anataka hata kumpokea Kristo, maana umesema damu ya Yesu ndio ulinzi kwa mtu. Nataka sasa mpokee huyu Yesu ili aongoze maisha yake. Hebu naomba umuelekeze, anaweza akafata hatua gani ili aweze kufikia hapo kwa sasa anavyoangalia, na yule ambaye yuko tayari hata kubadilika kwa sasa hivi unaweza pia ukamuongoza hata kwa sala ya toba. Karibu sana.
Asante sana. Mungu, nitasema kwanza kabla niongoze mwenye ananitazama. Mungu akiumba mwanadamu hakuwa na nia ya mwanadamu aende kuzimu. Lakini dhambi ndio inafanya mwanadamu asiurithi ufalme wa mbinguni. Na je, mtu unaweza epuka aje huu moto wa jehanamu wa kuishi milele na milele? Ni wewe mwenyewe kwa moyo wako. Kitu ya kwanza kabla haujaokoka, lazima kwanza ukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Kwa sababu Biblia inasema sisi wote tumetenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sisi wote ni wazaliwa wa Adamu. Mtu yoyote ambaye amezaliwa kutoka kwa damu, amezaliwa na mwanamke, ako na dhambi. Hiyo ni lazima. Huyo mtu ako na dhambi. Na lazima ukubali Yesu kama mwokozi wa maisha yako, ndio ukaweze kufanya nini? Ukaweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Lazima kwanza ukuwe na ule upendo wa Yesu, kuona enyewe mimi nimekuwa mwenye dhambi na Yesu amekaa mbali na mimi. Ukiwa na hiyo upendo wa kutaka kupenda Yesu, kutembea na yeye pamoja, ile upendo wa Yesu utakufanya utakubali Yesu Kristo kama Mwokozi na utaweza kuokoka. Hebu tuangalie maandiko katika kitabu cha Yohana mlango wa 3.
Yohana.
Yohana mlango wa 3, tuangalie tu kuanzia mstari wa kwanza. Tutapata hapo historia ya mtu mmoja anaitwa Nikodemo. Kuna kitu Yesu aliambia Nikodemo, je, ufalme wa mbinguni mtu anaurithi na njia gani?
Okay, Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ndio, acha tushikilie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu mtu Nikodemo ni mtu ambaye alikuwa anasikianga Yesu na anajua Yesu na anamuona Yesu, anaona miujiza, anaona ishara, anaona zile vitu Yesu anafanya. Lakini Nikodemo, Biblia inatuambia hapa, alikuwa mfarisayo. Yaani alikuwa ni ule mtu ndio ni mkubwa, mtu alikuwa kwa dini.
Mtu wa dini.
Mtu wa dini, niseme hivyo, mfarisayo, mtu wa dini.
Watu wa dini wako wengi, kuna Wakatoliki, kuna Waislamu, wao wote ni madini, lakini wanajua kuna Yesu. So huyu Nikodemo alikuwa mkuu na alikuwa Mfarisayo, alikuwa mtu wa dini, lakini alikuwa anajua kuna ufalme, kuna Yesu. Sasa kuna watu sahii tunawaongelesha wako kwa dini. Kuna watu tunaongea hata wengine hawajui dini ni kusema nini, lakini wanasikia kuna Yesu na wanajua kuna Yesu. Sasa hapa Nikodemo alipoongea na Yesu, Yesu akaangalia akasema huyu anahitaji kukombolewa. Yesu akamwambia, kweli kweli nakwambia, mtu asipozaliwa tena hataweza kuona ufalme wa Mungu. Mtu kama hatazaliwa tena, kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akauliza, mtu anaweza rudi tumboni mwa mamake akazaliwa tena? Yesu akamwambia, kuzaliwa kwa Roho na kuzaliwa kwa maji. Vitu ngapi?
Viwili.
Mbili. Uzaliwe kwa Roho. Hiyo kuzaliwa kwa Roho ni ile kukubali Yesu kukuwa mwokozi wa maisha yako, kukiri dhambi zako na makosa yako. Ukishakiri dhambi na makosa, uambie Yesu akusaidie, akusamee, akuondolee dhambi. Hiyo ni kuokoka, unaokoka. Alafu kuna kuja sasa kuzaliwa kwa maji, kubatizwa, kuingizwa kwa maji. Ubatizwe kwa maji mingi, ukufe na Yesu, ufufuke na Yesu, ndio utauona ufalme wa mbinguni. So mi nataka tu kuomba na mtazamaji ambaye ananitazama, kama wewe umeona kweli unampenda huyu Yesu na umejua ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, ni vizuri sana kukiri dhambi zako na makosa yako ili ukaweze kufanya nini? Kupokea Yesu Kristo kama Mwokozi, akafute jina lako kutoka kwa kitabu cha hukumu, akaandike jina lako kwa kitabu cha uzima wa milele.
Amen.
Na katika hii hali nitakupatia ombi lenye utaangalia, utajiombea we mwenyewe kwanza, ukae chini, uangalie mwenyewe kama kweli uko na dhambi, utambue dhambi zako. Ukishatambua dhambi zako, Biblia inasema ukiri na mdomo wako. Tutaangalia katika kitabu cha Warumi, Romans 10. Warumi 10. Kuna maandiko pale Warumi 10 kuanzia mstari wa 8. Tuangalie katika mstari wa 8, nitasoma maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu yasema hivi: ujumbe huo wa Mungu uko karibu nawe, uko kinywani mwako na moyoni mwako. Ujumbe wa Mungu uko karibu nawe, kinywani mwako na moyoni mwako. Lazima we mwenyewe moyo wako ukubali Yesu. Alafu sasa unasema moyo nao ndio ile imani tunayohubiri. Lazima ukuwe na imani, uamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alikufa kwa msalaba kwa ajili ya dhambi zako. Kama ukikiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka. Biblia inasema nini? Neno liko kwa kinywani mwako, liko karibu nawe kwa moyo wako. Ukikiri na kinywa chako ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu na alimfufua kutoka kwa wafu,
Utaokoka.
kukiri kwa kinywa ukaokolewa. Ndio hiyo. Maandiko matakatifu yasema kila anayemwamini hataaibishwa. Jambo hili ni kwa wote, kwani hakuna tofauti kati ya Wayahudi na wasio Wayahudi. Bwana wa wote ni mmoja, naye ni mkarimu sana kwao wote wamuombao Maana maandiko matakatifu yasema, kila mtu atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. Hiyo ndio wokovu. Wokovu ndio hiyo. Mahali uko, enda kwa hiyo maandiko, ukayasome vizuri, ukaweze kuyaelewa. Wewe mwenyewe ndio unajua dhambi zako. Najua siwezi nikakwambia omba hivi, mimi sijui dhambi zile uko nazo, sijui ni nini umekosea Mungu. Lakini mtazamaji, we mwenyewe unajielewa dhambi zako tangu uanze kuzaliwe. Kuna zile dhambi unaelewa, ni uende mbele za Mungu. Neno liko kwa kinywa chako na kwa moyo wako, ukakiri dhambi zako mbele za Bwana Yesu Kristo ili akaweze kukuokoa. Ukubali ya kwamba we ni mwenye dhambi, akuondolee dhambi, akuoshe na damu yake, akutakase, afute majina yako kutoka katika kitabu cha hukumu, majina yako yaandikwe katika kitabu cha uzima ya milele. Na baada ya hiyo, ukishasoma hiyo mstari ukakiri dhambi zako ya kwamba Yesu akuokoe, tafuta mchungaji, kanisa la mchungaji ambayo anahubiri utakatifu, uende ukabatizwe kwa maji mingi na uanze safari ya kwenda mbinguni. Barikiwa sana.
Amina, amina.
Amen.
Na tunapomaliza kabisa hapa, unaweza sasa ukatupatia maelekezo ya jinsi ya kukupata. Kuna watu wamesikiliza hapa bado wana maswali ama wanahitaji ushauri zaidi, wanahitaji pia pengine utembee, upeleke ujumbe mahali, nchi mbalimbali wanatazama na kusikiliza hapa. Unaweza ukazungumza nasi hapo jinsi gani ya kuwasiliana nawe.
Kwa majina vile nimesema ni Lilian Blessed. Mimi ni mzaliwa wa hapa Kenya na nimeokoka. Kwa hivyo mtu kama unataka kuwasiliana nami, nitapeana namba za simu, pia kwa mtandao niko. Namba ya simu ni +254 720 86 96 72, +254 720 86 96 72. Katika mtandao wa Facebook utatafuta tu Lilian Blessed, utaweza kunipata. Na kwa YouTube tafuta Revelation of the Gospel YouTube channel, Revelation of the Gospel, utatupata pale. Barikiwa sana.
Amina, amina.
Amen.
Okay, basi namna hiyo mtazamaji mpendwa wa Promover TV na wewe msikilizaji popote pale ulipo, ni kushukuru sana sana kwa kufuatilia ushuhuda huu. Kama ambavyo tulianza mwanzo, nilikueleza kwamba tumefanikiwa kurekodi ushuhuda huu hapa nchini Kenya, Nairobi, na nashukuru kwamba ushuhuda huu umekufikia kwa uzuri kabisa popote pale ulipo kwa wakati huu ambao umeupata. Lakini sisi tulifanikiwa kufanya kipindi hiki ikiwa ni May 2022, yani mwezi wa 5 mwaka 2022. Basi ubarikiwe na ujumbe huu, na mimi nikusisitize tu kwamba endelea kufanyia kazi kila kitu ambacho umekisikia kutoka kwenye ushuhuda huu ili kikubariki na kifanye mabadiliko kwenye maisha yako. Lengo la shuhuda hizi sio kukuburudisha ama kukuogopesha, ila lengo ni kubadilisha maisha yako. Ndio maana tunakwambia kwamba shuhuda hizi ni za kweli kabisa, na hatufanyi shuhuda hizi labda kwamba zimetungwa kwa lengo fulani ama kwa lengo lolote lile, bali tunaleta shuhuda ambazo ni maisha ya kweli ya watu wameyapitia haya na Mungu amewatuma ili wewe na mimi tujifunze kupitia haya. Uamuzi unabaki kuwa kwako, kukubali kubadilika na ufuate njia ambayo ni sahihi. Na ujumbe huu umekwisha upata, na usije ukasema kwamba haukuwahi kusikia. Umeusikia, kazi inabaki kuwa kwako. Ubarikiwe sana, na hakikisha basi unasambaza ujumbe huu kwa watu wengine ili na wao wapate kile kitu ambacho wewe umeweza kukipata. Sambaza linki hii kwa watu wengine kadri uwezavyo, ili ushuhuda huu ufanyike badiliko kwa watu wengine wengi kama wewe ambavyo umeweza kukujenga.
Nikukumbushe pia wewe kama una ujumbe, umepewa ujumbe na Mungu, umepata mafunuo yoyote, ama una ushuhuda tu wa maisha yako ambao unaamini tukiusikia utabadilisha maisha yetu ya kiroho, ruksa kabisa kututafuta. Kama umeshuhudia ujumbe wako mahali pengine popote, pia tunakualika hapa Promover TV ili ujumbe wako pia na sisi tuweze kuupata, tuwafikishie wale ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia Promover TV, na hakuna gharama yoyote. Wasiliana nasi tu na ujumbe wako utakuwa umefikia kwa watu wengi kabisa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ushuhuda, masuala yote ya Injili, simulizi za kweli, tafadhali tutafute katika mawasiliano ambayo tumekuwa tukiyatoa siku zote. Ama pengine unahitaji kusapoti kipindi hiki cha ushuhuda, au unahitaji kusapoti kwa njia yoyote ili kutuwezesha kwa namna yoyote ile, tunakaribisha sana sadaka yako. Namba ni ile ile ya ambazo tumekuwa tukizitaja mara zote, kujumlisha 255 784 074462. Hiyo ni Airtel Tanzania. Namba nyingine ni kujumlisha 255 766 294335. Hiyo ni Vodacom M-Pesa. Lakini pia kuna kujumlisha 254 113844735. Hiyo ni Safaricom, M-Pesa Safaricom Kenya. Unaweza ukatumia mawasiliano hayo kwa ajili ya kuwasiliana nasi kama nilivyoeleza, na utabarikiwa sana. Darasa letu tunalifunga hivyo katika siku ya leo, na kipindi chetu cha ushuhuda tunafunika madaftari yetu mpaka wakati mwingine tutakapokukaribisha tena kwenye kipindi kingine. Lakini nikukumbushe kwamba vipindi kama hivi viko vingi sana kwenye chaneli yetu ya YouTube hii hii ambayo inafahamika kwa jina la Promover TV. Hakikisha pia una subscribe, una like, lakini pia unatoa maoni yako. Mimi ni mwalimu niite Jacktan Msafiri, lakini pia yule ambaye yuko nyuma ya kamera ambaye amehakikisha kwamba ushuhuda huu na nyingine nyingi zinakufikia vizuri kabisa. Yuko nyuma ya kamera kwenye upande wa sauti na picha zimekujia kwa uzuri kabisa. Yeye anaitwa Eric Audax. Tukutane wakati mwingine. Kwa siku ya leo tunasema bye bye. Asante sana kwa kufuatilia na umebarikiwa sana. Amina.